Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii inayoitwa Mkataba wa Kifo. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Hii ni sehemu ya 6. Mfungue pingu, huyu si mtuhumiwa, akatoa amri. Kisha utupishe kidogo, akaongeza. Baada ya ile pingu kufunguliwa, yule askari akatoka na kuwaacha wawili hao peke yao ofisini. Amata akamtazama yule binti na kumsaili kwa macho. Weupe wake ulikuwa wakati, nywele ndefu ambazo kabla ya mkasa huo ilionekana zilikuwa katika mtindo mzuri sana. Macho yake yaliyokuwa yamelegea kidogo yalimfanya Amata kujua kuwa mwanadada huyu hutumia miwani kwa kuona na kusoma. Alimtazama kwa makini sana, akashusha macho yake taratibu, akasimama kifuani. Hakuwa na nia hiyo unayofikiria. Alimtazama kifuani kutaka kuona hali aliyonayo kama hofu au la. Kifua chake kilikuwa kikipanda na kushuka kwa hofu. Yote hayo kijana huyu aliyagundua kwa sekunde chache. Kwa jumla alihisi kuwa msichana huyo hajaolewa, kwani alikuwa na kila dalili za kuwa kapela. Naitwa Amata, akajitambulisha bila kificho mbele ya mrembo huyo. Ni nadra sana kujiweka jina lake wazi, kwa kuwa alijua kuwa wapo wanaomfahamu kwa jina na sifa zake bila kumjua wajihi wa mtu huyo. Aliuona mshtuko wa wazi kutoka kwa huyo binti aliye mbele yake. Naomi aligutuka na kuacha mdomo wazi, kiasi kama mtu aliyotokewa ghafla na kitu cha ajabu. Amata, Kamanda Amata, akashangaa na kuuliza kwa sauti ndogo. Msichana huyo hakuamini kama mbele yake kakutana na mtu aliyekuwa akimsoma tu kwenye riwaya. Hakuwahi kufikiri kama yupo kiumbe hai mwenye jina na sifa hizo. Hakuamini. Akatikisa kichwa na kukumbuka visa kadhaa vya kijasusi vilivyomuhusisha kijana huyo kama mpelelezi namba 1 katika kitengo cha siri cha serikali, mtu anayetatua migogoro iliyofichwa kati ya siri nzito. Hakuwahi kujua kama mtu huyo yupo, lakini sasa alikuwa mbele yake. Naomi bado hakuamini. Naitwa Naomi, naye akajitambulisha kwa kitetemeshi. Usiogope Naomi, nimekuja kukutoa na kukuacha huru kama mwanzo, lakini nataka kuongea na wewe mambo kadhaa yaliyojiri pale ofisini kwenu leo asubuhi. Akameza mate. Kwa kwanza alimtaka Naomi ajieleze juu ya maisha yake kwa ufupi. Hapo Kamanda Amata alipata kujua kuwa Naomi ni binti wa Kichaga aliyezaliwa huko Lushoto mkoani Tanga katika hospitali ya Mlalo miaka kama 23 iliyopita na kukulia huko ikiwa na kupata elimu ya msingi na kadhalika. Hakika Kamanda Amata hakuwa mbali na ukweli, kwani alipomuona tu muonekano wake ulijieleza, Mchaga wa Rombo. Niambie juu ya kisa kilichotokea leo ofisini kwako, akamuomba, na Naomi akaeleza kila kitu, kuanzia kufika kwa ule ugeni, walikuwa wangapi na yupi na yupi aliwajua. Kisha kamanda akaanza kuuliza maswali ambayo kwayo labda yangempa mwanga katika kisa hicho tata. Mlikuwa mnategemea ugeni huo saa ngapi? Hatukutegemea ugeni wowote siku hiyo. Na ugeni huo wa ghafla ulipofika, ulikuwa unajua umekuja kufanya nini? Amata akauliza. Hapana, mpaka nilipoambiwa na bosi wangu, akajibu na kubaki kimya, macho yake yalionekana kutona machozi. Umesema kuwa ulimgundua Mr. Justin akiwa ameuawa ofisini kwake wakati ulipompelekea kahawa. Je, ulitegemea kukuta watu wangapi ndani ya ofisi hiyo? Nilitegemea kumkuta peke yake. Na ulipomkuta Mr. Justin ameuawa, je, ulimkuta mtu mwingine ofisini? Hapana, alikuwa peke yake. Na wageni hao walipotoka, ulihesabu kama idadi yao imekamilika? Hapo Naomi akatulia kidogo, sekunde kadhaa zikapita. Akashusha pumzi na kumeza mate. Akajaribu kukumbuka jambo. Hapana, sikuwa makini kutazama kama walikuwa idadi ile ile. Okay, kwa hiyo inawezekana muuaji alijificha nyuma ya mlango au kabatini. Naomi akaguna. Labda, lakini sina uhakika, kwa kuwa mlango ile kwa jinsi ilivyotengenezwa haiwezi kukaa wazi, hivyo mtu hawezi kujificha nyuma yake. Naomi akajitahidi kupambana na maswali ya kikachero yaliyokuwa yakitafuta kitu. Sasa unafikiri alikuwa wapi? Au alipita na wewe kumuona? Lilikuwa ni swali lingine ambalo lilimpa shida Naomi. Hapana, hapana, hakutoka kabisa na ofisini hakuwepo, akajibu huku akipumua kwa nguvu. Je, kuna mlango wowote wa siri kwenye ofisi ya Mr. Justin ambao mtu anaweza kuutumia kutoka nje bila kujulikana? Hapana, sidhani kama kuna kitu kama hicho, akajibu. Basi hilo lilikuwa pepo au wewe unasemaje? Kamanda akauliza tena, lakini mara hii akatoa cheko la mbali kidogo. Maana kama si pepo basi ni wewe ndiye muuaji. Kauli hii ya mwisho ilimchanganya Naomi, akajikuta akabaki na bumbuazi. Amata hakumtazama usoni. Swali la mwisho akatamka, na Naomi akamtazama kijana huyo usoni kidogo, kisha akashusha macho yake chini. Unafikiri waziri mwenye dhamana anaweza kuja na kuua bosi wako kisha vibaraka wake, au yeye kuwa mtu wa store na kuchukua almasi ambazo ni mali ya serikali? Hapana, haiwezekani. Ni majambazi tu hufanya hivyo, Naomi akajibu. Kwa hiyo unataka kuniambia ni nani anayeweza kuja na ndege ya serikali na kufanya hujuma hiyo? Majambazi au magaidi? Kamanda alihoji. Naomi akatulia kimya, hakuwa na jibu. Alibaki kumwesamwesa tu. Naomi, kamanda akaita. Naomi akanyanyua uso wake na kumtazama usoni. Machozi yalikuwa huku na huku, mashavu yake yaling'aa kwa chozi lililotiririka juu yake. Uzuri wake uliojificha nyuma ya vipodozi vya kisasa ulidhihirika wazi. Amata akatabasamu, akahisi moyo wake ukipiga haraka haraka. Ikawa zamu yake kutazama chini, kisha akamtazama tena msichana huyo. Una kesi ya kujibu mbele ya mahakama ya Tanzania, akamwambia bila kupindisha maneno. Kama kutakuwa na lolote ninalohitaji, nitakutafuta. Kwa sasa utaachiwa huru, lakini usizungumze na mtu yoyote juu ya hili. Hata mpenzi wako usimwambie lolote. Ukikiuka ujue ndo mwisho wako. Amata akamaliza na kuinua simu ya mezani hapo, akazungusha namba fulani, kisha akaita mtu wa upande wa pili. Askari yule yule wa kike aliyemleta ndiye aliyekuja tena na ile pingu mkononi. Nyuma yake akafuata na yule inspekta. Naomba mfanye utaratibu wenu, huyu achiwe huru, aendelee na shughuli zake, lakini kila baada ya siku 2 aje hapa kuripoti, na asipoonekana atafutwe mara moja mpaka utata huu ukipatiwa ufumbuzi. Hakikisheni macho yenu yanakuwa karibu na kila alipo, ili asije akadhurika na watu wataotaka kuharibu kesi hii. Amata akatoa maagizo, tayari akiwa wima. Baada ya hapo aliondoka zake kuelekea mjini. Ilikuwa saa 12:23.
Madam S alipogundua kuwa hajanyanyuka kutoka kitini kwake tangu alipoagana na kijana wake. Zilikuwa zimepita saa zaidi, hata hamu ya chakula hakuwa nayo. Mawazo lukuki yalimtawala kichwani. Simu ya mezani iliyoita kwa fujo ikamgutu kutoka katika lindi la mawazo. Akainyanyua na kuitega sikioni. Alishajua ni nani anayepiga, kwa maana simu ile hutumika kwa nadra sana na kwa kazi maalum. Ndiyo kamanda, akaitika na kumsikiliza mtu kwa upande wa pili. Ndivyo tulivyofanya. Tumesitisha kila aina ya uchunguzi mpaka tupate jibu kutoka kwako. Lakini nakuomba usiku huu usipitishe huko Shinyanga. Hakikisha unalala Dar es Salaam. Nami ninakusubiri, akamjibu na kumpa oda kama ilivyo desturi ya watu wa aina yake. Timamu, Amata akajibu na kukata simu. Usiku wa siku hiyo hiyo, majira ya saa 4 hivi, Amata aliwasili kwa ndege nyingine ya kukodi. Uwanja wa ndege alipokelewa na bosi wake, Madam S na Chiba. Kikao kifupi kikafanyika ndani ya gari lao. Karibu sana kamanda. Hivi punde tu tumetoka kuonana na mkurugenzi wa idara ya mambo ya anga. Ametueleza mengi sana kuhusiana na ndege hiyo, Madam akaeleza. Ni kweli kuwa waziri alisafiri leo? Akataka kujua. Twende hatua kwa hatua, Madam S akaeleza. Ndege ya serikali iliondoka hapa saa 1 kamili asubuhi ikaelekea North Mara. Mujibu wa mtoa taarifa ni kuwa ilifika kule saa 2 asubuhi na wakaondoka tena saa 4 kuelekea Mwadui, ambapo saa 5:30 walitua pale, akaeleza. Amata akauanisha na yale majibu aliyoyapata pale Mwadui yanaendana. Sawa, anasemaje kuhusu ndege ile kutoka Mwadui? Ikaenda wapi? Amata akauliza kutaka kujua. Ehe, hapo sasa kama hadithi ndo inaanza, Madamu akaeleza na kumpa ishara Chiba. Ile ndege baada ya kuruka Mwadui ilionekana kuelekea kaskazini, na anasema ikawapotea kwenye rada zikiwa zimebaki kilomita chache kufika mpakani na Uganda, akaeleza. Sawa, kwa hiyo na ndege nayo imetekwa? Amata akauliza. Hakuna anayejua. Utata uliopo hapa ni je, huyo aliyekwenda ni waziri au Gojo? Madam S akazungumza huku akiendelea kuandika vitu kadhaa katika kijidaftari chake cha kumbukumbu. Nina wazo moja, Amata akasema. Wote wawili wakamtazama. Twendeni kwa katibu wizara akatujuze kuhusu hiyo safari, akawaambia. Nasi tuliwaza hivyo hivyo, Chiba akajibu. Safari ya kuelekea nyumbani kwa katibu wa wizara ya nishati na madini ikaanza. Masaki, barabara ya Chole. Skoba alikunja kona na kufuata barabara ndogo ya Salama iingiayo kwenye nyumba za pembezoni. Nyumba ya tatu akaegesha gari pembeni. Wote wakashuka na kuliendea lango la nyumba hiyo ya bei mbaya, mali ya serikali. Wakakaribishwa na mlinzi wa Kimasai aliyekuwa akilinda mlangoni. Haikuwa tabu kwao kuruhusiwa kuingia katika kasri hilo. Waliyemhitaji walimkuta sebuleni akiwa kajipumzisha, huku mtoto wake akiwa pembeni anamsomea kitabu cha Paka na Juli. Alipowaona wageni hao, akamwambia yule mtoto akalale na angemuita baadaye. Karibuni sana, karibuni ndani. Mnanitisha usiku wote huu kutembelewa na watu nisiowafahamu. Akawakaribisha huku akiwapa mikono kwa zamu, kisha wote wakaketi. Yule bwana akashusha pumzi. Ndiyo, labda tufahamiane, aliongea akionekana kuwa na hofu. Sisi ni watu wa idara ya usalama, Madam S alijitambulisha kwa ujumla wao. Samahani kwa kukuvamia usiku huu, lakini kwetu ulikuwa ni muda mwafaka sana kuonana na wewe. Najua mpaka hapo umefahamu ni nini tunataka kuzungumza na wewe, akaongeza kusema. Ndiyo, nawasikiliza wakuu.
Lakini kabla tujaendelea na mazungumzo, ningependa kuona vitambulisho vyenu, maana wavamizi ni wengi. Akawaomba. Kila mmoja akatoa kitambulisho na kumuonyesha. Akajiridhisha navyo, kwani alivijua vitambulisho vyao vinavyokuwa. Hivyo kungekuwa na kughushi kwa aina yoyote ile angetambua pia. Lakini majina yaliyoonyeshwa na vitengo vilivyoainishwa katika vitambulisho hivyo vilikuwa uongo tupu. Tuna jambo moja tu tunalotaka kujua, Madam akaanzisha mazungumzo. Ehe. Kama unavyojua tukio lililotokea leo asubuhi huko Mwadui, tunapenda kujua ni nani na nani walifuatana naye. Madam akahoji. Ulikuwa ni msafara wa watu 15, wabunge 7 wa kamati ya madini, waziri kivuli wa wizara hiyo, pamoja nao walikuwapo wageni 4 kutoka mataifa ya Kanada na Uingereza. Zaidi ya hapo ni watendaji wa wizara, akiwamo katibu muhtasi wa waziri mwenyewe na waziri. Akajibu kwa ufasaha. Kwa jibu hilo, akili ya Amata ikafanya kazi haraka haraka. Unafahamu lolote juu ya mpango wa wizi wa almasi uliofanyika leo? Akamuuliza. Mpango kama mpango, kiukweli sijui. Labda kama mheshimiwa alikuwa na mpango binafsi katika hilo, lakini mimi hakuna ninachojua kabisa. Akajibu. Okay, naomba kupata taarifa kamili za watu wote waliokuwa ndegeni, kuanzia walikozaliwa, wanakoishi na wanafanya nini. Napenda kupata usiku huu huu, nikiwa na maana ama twende ofisini kwao au unipatie kwa njia yoyote, lakini usiku huu huu, kwa sababu kama ujuavyo kumetokea wizi wa almasi, upotevu wa ndege ya serikali na watu wote waliopo ndani yake. Kamanda akamaliza na kujiegemeza kitini. Madam S akatikiswa kichwa juu chini kuashiria kuwa karidhika na hilo lililosemwa. Taarifa zao zote ninazo, kwa sababu ni wajibu pia kuzihifadhi. Kwa dharura yoyote, kwa mfano kama hii, niko tayari kuwapa ushirikiano wowote mtakao. Akajibu huku akinyakua na kuchukua fulana yake iliyokuwa kitini, akaivaa, akaichukua saa yake na kujiandaa kuipachika mkononi mwake. Lakini kabla hajaiweka mkononi, sauti ya Mata ikamshtua. Samahani, saa yako ni nzuri sana, naweza kuiona? Akaiomba. Bila shaka. Akampatia. Kamanda Amata akaitazama kidadisi sana saa ile kwa kuigeuza geuza huku na huku. Umeipenda? Akauliza. Kwa kweli ni saa ya gharama sana kati ya saa za gharama, kamanda akajibu huku macho yake bado yakiitalii. Wakati bado akishangaa ile saa, mwenyeji wao akatoka pale sebuleni na kuelekea chumbani, akiwataka kumsubiri kwa dakika kadhaa. Ni nafasi hiyo ambayo Chiba, mtaalamu wa mawasiliano na teknolojia ya kompyuta katika idara ya kijasusi ya Tanzania, alipomnyang'anya ile saa Amata, kwa haraka akaifungua pini yake ya pembeni, akaichomoa na kuichomeka kwa chini kwenye tundu dogo sana lililo katikati ya mfuniko. Mfuniko wake ukaachia upande mmoja, akabana kitu fulani kwa ncha za kidole chake na kukivuta. Kisha akairudishia kama ilivyokuwa, na muda huo huo mwenyeji wao alikuwa akifika sebuleni. Akampa saa yake huku akimuuliza, "Mzee uko juu? Hii saa uliipata duka gani?" Ah, nimepewa zawadi na hawa wageni wa Canada walioenda Mwadui. Tulipokutana kule Ontario kwenye mkutano wa nchi zinazoongoza kwa uchimbaji wa madini duniani, na ya kwetu ilikuwa mojawapo. Ni saa nzuri sana kiukweli, alijibu huku akiwa wanatoka. Usiku huo ndani ya ofisi ya katibu huyo, TSA walipata taarifa za wote waliokuwa na waziri ndegeni. Walipoona zinatosha, wakaondoka na mwenyeji wao na kumsindikiza mpaka nyumbani kwake, kisha wao wakageuza gari na kurudi. Wakiwa ndani ya gari lao, huku Skoba akiendelea kuwapeleka wanakokutaka, ukimya ulitawala, ulijidai kati yao. Kila mmoja mawazo yake yalipaa huku na kule.
Mpenzi msikilizaji, hii ni riwaya ya Mkataba wa Kifo. Ili kupata mwendelezo wa sehemu ya 7, usikose kuifuatilia humu humu Simulizi Club.